Daniel sura 3 na Ufunuo sura 3. Daniel sura 3 verse
ya kwanza 6 na verse ya 23 mpaka 30 na Ufunuo sura yake ya 3 verse ya 7 mpaka verse ya 13. Ndio kanisa la mwisho lenye tunasoma. Tulipendekeza tutie kanisa la Philadelphia kwa mwisho. Tulisoma jana kanisa la Laodikia pamoja na kanisa lenye liko la Sardi jana. Maneno matamu sana. Mungu ashukuriwe. Na mimi nimejengeka tena katika mafundisho, yamenitia tena moyo. Vyenye nilikuwa ninaogopa bilisha kimbia, na mimi nitatembea tena katika ushindi wa Kristo ambaye iko na funguo za mauti. Nilikuwa ninaogopa kama gonjwa kanakuya, mimi nasema ndi Mungu wangu. Mungu anasema mimi ndo niko na funguo ya mauti, kama si ya kufungulia hautaingia, na kama mimi nafunga hakuna mwenyewe anasema tena hakufungulie mauti, hakuna sababu mwenye iko na funguo za mauti iko ndani mwako. Donge uzima wa Kristo ndani mwangu ni funguo ya mauti. Nitakufaka na kuenda mbinguni wakati Yesu anasema mimi nakufungulia. Kama haya nifungulia, valozi vote na babandi vote hawataweza. Hawataweza. Haleluya. Maisha yetu yamo katika mikono ya mwenye nguvu. Danieli sura 3. Verse ya kwanza mpaka verse ya 6 na verse ya 23 mpaka 23 mpaka 30. Tunasoma Biblia. Niliona Biblia ya Swahili Kongo
iko wapi? Iko ile? Okay, msikilize nisome. Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu, urefu wake juu ulikuwa mikono 60 na upana wake mikono 6 ya dhahabu. Akaisimamisha katika inchi sawa ya Dura katika wilaya ya Babeli. Halafu Nebukadneza mfalme akatuma kukusanya waamiri na wasimamizi wa gouverneur maliwali, waamuzi, le juge, na wenye kutunza hazina, washauri na waliwali na watawala wa wilaya, kusema zote, waje kwa kuanzisha ibada ya ile sanamu Nebukadneza mfalme aliyoisimamisha. Halafu maamiri na wasimamizi na maliwali na waamuzi, watunza hazina, washauri na waliwali na watawala wote wa mawilaya walikusanyika kwa kuanzisha ibada ya sanamu ya Nebukadneza mfalme aliyesimamisha. Wakasimama mbele ya sanamu Nebukadneza aliyoifanya. Halafu mleta habari, mtangazaji akapiga kelele akasema, Mumeamiriwa hivi, e watu wote, mataifa na lugha, wakati mtakaposikia sauti ya panda, ya filimbi, ya kinubi, ya nzenze na santura na zumari na namna zote za ngoma, sharti muanguke chini na kuabudu sanamu ya dhahabu Nebukadneza mfalme aliyoisimamisha. Msikie sasa. Na kama mtu yeyote asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa ile ile katika tanuru ya moto unayowaka. 23. Watu hawa watatu, Shadraki, Meshaki na Abednego, hawakuanguka. Wamekwisha kufungwa katika tanuru ya moto uliowaka. Halafu Nebukadnezar mfalme akashangaa, akasimama kwa haraka, akawaambia washauri wake, "Hatukutupa watu watatu wakiwa wamekwisha kufungwa katikati ya moto?" Wakajibu na kumwambia, "Mfalme, ni vile, ni kweli tulitupa watu watatu." Akajibu na kusema, "Tazama sasa ninaona watu wane nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, wala hawaumizwi, na sura yake yule wa nne ni kama mwana wa Mungu." Kisha Nebukadnezar akafika karibu na mlango wa tanuri iliyokuwa ya moto, akatoa maneno ya kusema, "Shadraka, Meshaki na Abednego." Hakupata jina la ule wa nne. "Ninyi watumishi wa Mungu aliye hai, aliye juu, tokeni muje hapa." Halafu Shadraki, Meshaki na Abednego wakatoka katika moto, na waamiri na wasimamizi na maliwali na washauri waliokuwa wamekusanyika waliona watu hawa ya kuwa moto haukukuwa na uwezo juu ya mili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuungua, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata. Nebukadneza akatoa maneno na kusema, "Abarikiwe Mungu wa Danieli, Meshaki na Abednego, aliyetuma malaika yake na kuponyesha watumishi wake walioamini na kugeuza neno la mfalme, na wametoa mili yao ili wasitumikie wala kuabudu mungu mwingine ila Mungu wao wenyewe. Kwa sababu ya neno hili, sasa ninaweka amri hata kila kabila la watu, taifa na lugha watakaosema neno lolote lisilopasa juu ya Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego Watakatwa katwa vipande vipande, na nyumba zao zitafanywa kuwa jalala, kwa sababu hakuna Mungu mwingine anayeweza kuokoa namna hii. Haleluya, haleluya! Tushangilie kwanza ule usomi wa kwanza. Niliambia vijana wetu, watoto wetu, ya kwamba wasome Biblia, itawasaidia. Wakati mtu anasoma Biblia ye peke mchumba, hata unasoma na huku naisimama, unasoma Biblia na sauti kubwa, inajenga imani yako. Ufunuo sura 3 verse ya 7. Barua kwa kanisa ya Filadelfia. Na kwa malaika ya kanisa la Filadelfia andika maneno haya, anasema yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na funguo wa Daudi, yeye anayefungua wala hapana mtu anayeweza kufunga, naye anafunga wala hapana mtu wa kufungua. Ninajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango wazi mbele yako, na hakuna mtu anayeweza kufunga. Kwa kuwa nguvu yako ni kidogo. Hata nguvu yako ni kidogo, lakini nimekufungulia mlango na hakuna mtu mwenye anaweza kufunga. Mimi najua nguvu yako ni kidogo, na ninajua umeshika neno langu, wala hukukana jina langu. Tazama, ninakupa wale wa sunagogi la Shetani. Mimi nakupa na wale mabandia wa sunagogi la Shetani wanaosema wao ni Wayuda lakini si Wayuda, lakini wanasema uongo. Nao nimekupa wale. Tazama, nitawafanya waje na kuabudu mbele ya miguu yako. Na mtu naye Mungu anaweza mpatia wale mabandia wenyewe hawajui Mungu, bakuje na kupiga magoti mbele yako. Na kujua ya kwamba nimekupa wewe. Nimepotea kidogo. Tazama nimefanya waje kuabudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa mimi ninakupenda wewe. Hey, hey. Kwa sababu umeshika neno la uvumilivu wangu, mimi nitakulinda utoke katika saa ya kujaribiwa iliyo tayari kukufikia dunia yote. Wewe nitakulinda. Sijui kama mbele yetu kuko nini, lakini Mungu atalinda watakatifu wake kujaribu wao wanaokaa juu ya dunia. Tazama, ninakuja upesi. Shika sana ulicho nacho, mtu asitoe taji lako. Yeye anayeshinda nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, naye hatatoka tena kabisa. Nami nitaandika juu ya jina Juu yake. Jina la Mungu wangu. Sijui kama mie kwangu linaandikiwa wapi. Mnaweza kuya kunizunguka zunguka kumwangalie kama jina la Mungu linaandikiwa wapi kwa mie. Sijui kama liko kumgongo, kama liko wapi. Jina la Mungu wangu na jina la muji wangu, muji wa Mungu wangu, muji wa Yerusalema mpya utakaoshuka kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jina jipya. Yeye aliye na sikio asikie neno Roho analoliambia wanani? Makanisa. Tunataka kufunga somo letu na neno linalosema shika sana imani ya kweli, mtu asitwae taji lako, mtu asikunyanganye. Shika sana imani ya kweli, mtu asikunyanganye taji lako. Maombi kwa ajili ya makanisa yetu na miji yetu na kujiepusha na mafundisho ya manabii wa uongo ni ya muhimu sana kwa siku hizi, ambayo yamepotosha wengi katikati yetu. Ninarejea, maombi kwa ajili ya makanisa yetu na miji yetu na kuepusha ili sisi Wakristo katika makanisa yetu mafundisho ya uongo ya manabii wa uongo ambayo yanapotosha wengi yasitupate. Tunahitaji maombi kusema Wakristo wa Kanyabayonga, Wakristo wa Kambau, Wakristo wa Bunia, Wakristo wa Mwangi, Wakristo wa Kilalo, mafundisho mabaya yamekuwa mengi. Tuombe, tuombeane ili wale manabii wa uongo wenyewe wametangatanga huku na kupotosha wengi wasituweze. Haleluya. Wakristo kutokusikiliza neno la kweli la wachungaji wetu katika makanisa ni kosa kubwa. Barua zote ambazo tumesoma, barua ya Waefeso, ya Smurna na nini, imetuonesha ya kwamba wachungaji wanaitwa malaika wa kanisa. Kusema malaika wa kanisa ni kusema wenye Mungu amepaka mafuta ili waweze kutusaidia kwa kuchunga imani yetu na roho zetu kwa neno la kweli, hapana kwa maneno ya uongo. Wamalaika wa kanisa, nimesema ya kwamba watu wasipoombea mchungaji wao ili Mungu amufanye mwenye hekima, mwenye akili, mwenye utaratibu na kujua kutufundisha vizuri, achunge wa baba, wa mama, vijana, watoto wanajikosea. Mjifunze kuombea wachungaji wenu. Usimutete mchungaji wako, muombee. Watu wenyewe waombeake wachungaji wao wanavunja vunja hata mipango ya mchungaji.
Wanabadilisha makusudi ya mchungaji. Hata mchungaji awaelekeze, hapa tutafanya hivi, hapa tutaenda hivi, kitu hiki kikuwe hivi. Unakuta watu wenye hawaombe wanabadilisha badilisha. Nilifika kwa kanisa moja nilichunga, nilishangaa. Mimi nafika, mimi nawaza, mimi nakuja niko mchungaji wa pale. Kasikia mtu mmoja na yuko anasema tu, mimi nzo visionnaire wa hapa. Nikamwangalia, nikakosa kama anajiita visionnaire sababu iko mrefu kushindia mie. Visionnaire wa hapa. Nasema sasa na mimi nitapitisha plan yangu wapi? Nikajikuta niko na shida na yeye. Lakini kusudi nimsaidie, nikaikala naye muda kidogo kidogo kidogo, nikakuta iko na problemu ya kiburi cha uzima. Alors kusudi nimsaidie ya kwamba katika kanisa hawatumikake na kiburi, nikamwambia utatoka kwanza kwenye unatumika kwa kazi ingine, sasa ninakuleta utakuwa mzee wa kanisa kusudi nikufundishe na huko mzee. Najua mimi nafundishaka wazee wangu kuwaambia namna gani kuchunga kanisa, kulinda vijana, kulinda watoto. Nzuke nyemi na njiaka. Alipokuwa karibu na mimi alishakuwa rafiki. Nilitoka kwa ile kanisa na alishaka kuwa rafiki, rafiki, rafiki. Nikaelewa ya kwamba watu wote wanahitaji mafundisho. Elekeza wazee wako, elekeza baraza yako, elekeza waongozi wa vijana, elekeza waongozi wa makwaya, wasifanye makanisa paralele. Niliuliza vijana jana, nilicheka nao nikafurahi. Nikasema kusudi ulunge, uolewe, kusudi na wewe upate kijana, ulishakafanya nini kwa mchungaji ili mafuta yake ya kubandikieko, ya kuendeko? Unaona mchungaji anafanya miaka na miaka ndani ya kanisa, hauyampatiaka na kumgusa katika mikono yako. Unataka kuombee, akuombee nini? Unamfanyaga nini? Uko nini na wewe? Alors mimi nashangaa, mimi nasema ndio Mungu wangu. Haleluya. Haleluya. Katika makominote zingine ukifika Msepake wana heshima kwa wachungaji wao. Mimi najiulizaka kwa nini Wakristo wa Sebeka wa Baptiste hawana heshima kwa wachungaji? Inatokana na nini? Wanawabadilishaka badilishaka sana wachungaji, na ile problem na demokrasia iko kubwa. Wakati mtu anataka zoea mchungaji na kuona ya kwamba huyu mchungaji ambumita. Nilishangalaka na mimi niliona pastor surveillant mmoja, na mimi nilikuwa kwa pastor surveillant anahamisha wachungaji na mwenye amefanya simu anamuhamisha na yuna, mimi nasema ndio Mungu wangu. Mnajua mchungaji kama hayafanya miaka 5 kwenye kanisa ili afanye plan, achunguze, aitie ndani ya watu, aitumikishe mu miaka 2, alafu afanye evaluation. Normalement hangelitoka ndani ya ile kanisa. Lakini unakuta mwaka moja. Sijui kama haya maneno tutayasema wapi. Na mimi nilikuwa surveyor. Ay, ay, ay. Hakuna kitu kibaya kustula mtu na kusema leo unahama. Vyote vyenyewe vilikuwa mkichwa vinaisha. Vinaisha. Alors wanaposema malaika wa kanisa ya Philadelphia andika. Niwaambie kidogo juu ya kanisa ya Philadelphia. Nilishangala sana, niliona wanasema kwa makanisa 7 Philadelphia ilikuwa kanisa ambayo ilikuwa nzuri na ilikuwa na namna yake ya upekee kwa upendo ya ndugu. Nilitaka waza ni kanisa la Himbi de. Anasema ile kanisa ilikuwa na namna yake ya upendo Ya undugu katikati yao. Tena ile jina la Filadelfia ni muji ambayo ulijengwa mpya. Mwenye alianzisha ule muji na kujenga muji alikuwa anaitwa Atela wa pili Filadelfe. Alors muji ikakamata kanisa la Filadelfia, lakini ni muji ya mtu anasema alikuwa anapenda watu, mpole, kiongozi mzuri wa muji. Alors kanisa la ile muji likataka fanana na kiongozi. Mujue tukipata waongozi wabaya katika muji wanaweza kujenga quartier, ndiyo, lakini kama hawakuangaziwa na nuru ya Mungu, mtaona wanawaikalia, sababu wanasema iko mzuri kupatia maavenues jina ya watu, haiko mbaya, lakini muangalie eske haiko mtu wa Prima Cour, foto yake mkiitia pale haitawaletea ajali? Meba anasema Philadelphia ndiye aliyeanzisha mji, alikuwa mtu mzuri, na mji huu unapatikana ndiyo kwa upande wa mashariki ya Sardi. Wakati barua za Ufunuo zilipoandikiwa ilikuwa ikingali mji mpya, lakini wanasema hata vile mafundisho ya mubaya yenye mulisikia kwa makanisa mengine nayo ilikuwa inatafuta na kuanja kwenda kuingia kule. Me lile kanisa la Philadelphia alo lilipata nguvu sababu ya mchungaji aliyekuwa pale, yeye alichunga kanisa lake mzuri. Mtasikia tukieleza maneno mengine. Vitu viwili vya kubeba katika makanisa saba ambayo tumesoma, muviandike. Kitu cha kwanza, kanisa ni ya nani, inalindwa na nani na inalindwa na nini? Mimi naleta majibu kwa makanisa yote gizi tulisema. Kanisa ni ya nani, inalindwa na nani na inalindwa na nini? Jibu. Kanisa ni ya Yesu Kristo aliyeinunua kwa damu yake. Alilikufia, akalifufukia. Yuko hai, anaishi milele na daima ndani ya kanisa, kwa sababu yeye peke yake ndiye aliyekufa na angali hai. Ndio maana kanisa la Kikristo ni tofauti na madhehebu mengine, kwa sababu katika madhehebu mengine, madini zingine, wakubwa wa zile madhehebu hawakukufia watu wao, na wanapokufa wanabaki ndani ya makaburi. Lakini Kristo wetu ambaye ni Bwana wa kanisa alikufia kanisa lake, akamwanga damu yake kwa ajili ya lile kanisa, tena akafufuka. Aloro alipofufuka, ndiyo maana alisema nimepewa yote mbinguni na sasa nde yeye jemadari wa kanisa na kwa kanisa afa ya kanisa. Halo, ninaweza kufundisha? Niambie. Halo, nitumie vyote viwili. Okay, sawa. Sababu walikuwa balisha nibandika kusema ni okay. Munifuate sasa. Ni yeye aliyenunua kanisa kwa damu yake, alilikufia, alifufuka, yuko hai, anaishi milele daima ndani ya kanisa lake. Niko na ulizo la kusema kanisa ni ya nani, inalindwa na nani na inalindwa na nini? Sawa? Kanisa linalindwa na Yesu na Roho Mtakatifu, lakini musikie materme ginzi ninayaweka. Linalindwa na Yesu na Roho Mtakatifu. Sasa ninaleta kitu cha mupya.
Lakini linachungwa na mchungaji aliye malaika. Sababu tulikuwa naulizwa kusema ni la nani, linalindwa na nani na linalindwa na nini? Mimi najibu kwa yale makesio tatu. Ni ya nani, inalindwa na nani na inachungwa na inalindwa na nini? Kanisa linalindwa na Yesu na Roho Mtakatifu kama mwenye alitumwa kwa kuchunga kanisa, kwa kulinda kanisa, kwa kulinda watakatifu wote, wa Kristo wote. Lakini linachungwa na mchungaji. Ndio maana barua zote zinasema kwa malaika wa. Pale haiko tena Yesu, haiko Roho Mtakatifu, lakini ni mchungaji wa mwili. Iko na mahitaji, lazima akule, atembee. Ninashangaa, nitabambia maneno yenye nafaa mjue. Sijui kama mtaweza kuyapokea, lakini maneno makali makali. Kama kanisa linachungwa na mchungaji malaika, haiko malaika mwenye iko malaika wa mbinguni, ni malaika mwenye iko na mwili, iko na besoin ya kukula. Hata kula kama hauyaleta chakula kwake. Ana besoin ya kusafiri, anaweza gonjwa, atapeleka mtoto wake kwa dawa namna gani? Na unakuta mchungaji anakuwa na mgonjwa, hakuna hata Wakristo wa kusema, "Ah, huu mgonjwa ataenda kwa dawa namna gani?" Ehe, mnanifuata? Ana mwili, ni kusema anayo mahitaji sawa yako. Niliuliza wengine, tangu mchungaji iko, ulishakapeleka kwake nini kutoka kwako? Kuku, mbuzi, kusudi aikule. Mnajua Haruni hawezi kubariki kama mafuta haiyadondoka kuanja kinywa na kukifua na Biblia inasema mchungaji ni mwenye kanzu yake na mafuta yanadondoka na inafika kumakanzu. Watu wenye hawajui kutunza wachungaji wao ni Wabatiste. Omwe mtu anakuwa mchungaji anafanya mwaka moya, miaka 2 kukanisa, hauyafikaka mwake na kuku yake inakosa na nguo yake inakosa. Ulishaka mvalisha na vitu vyako? Sababu naye anavaa. Ulishaka somesha mtoto wake kusudi mtoto wake naye asome sawa wako? Ushakaweza? Ehe. Mungu wangu. Kanisa linalindwa na mchungaji, malaika, lakini linalindwa na nini? Mimi najibu kwa neno nini. Linalindwa na neno la kweli, tofauti na mafundisho ya uongo. Linalindwa na nini? Na neno. Na mwenye anapasha neno, anafundisha neno, ni mchungaji pamoja na walimu wengine. Kanisa halitakaswe kwa maombi ya kwa jina la Yesu, tunatakaswa, ni tutakase. Neno linatakasa. Mkikuta kanisa lenye linapewa mafundisho mazuri kila siku, linakomaa. Makanisa yetu yanakosa utakatifu sababu ya upungufu wa neno la Mungu. Mafundisho ni machache. Mkifika katika makanisa mengine, fika hapa ku Philadelphia Church, kifika hata Beni nafasi ingine, wanatoa, unakuta wanasema mikutano tutafanya, anasema kuko na conférence ya mizi hivi na hivi. Alors unakuta makanisa yenye yako na desturi ya kufanya mafundisho ya vijana. Msiwaze culte de jeunes ya dimanche ya 30 minutes ni mafundisho kwa vijana. Hapana. Hapana.
Vijana wanastahili ma retraite spirituelle, ma camp biblique. Watoto wa école de dimanche wanastahili kukonje, mnawapeleka wanaenda kaa na wanawaletea walimu wa kuwafundisha muda wa kutosha. Nilifundisha cours ya éducation chrétienne kwa Institut Biblique Katwa. Niliambia wapasteur wa jeune namna gani kuchunga kanisa. Kanisa linachungwa na neno la Mungu na mafundisho mengi ndilo linakomaa. Mafundisho ya dimanche haiko mafundisho. Dimanche tunafanya ibada, le culte dominical. Haiko mafundisho ya Wakristo. Ile ni ibada. Wakristo wanafundishwa tofauti na ibada ya dimanche. Haleluya. Ningelipenda kuuliza, kwa mwaka huu vijana wa baba mmefanya retraite ngapi ya macouple? Mmefanya mafundisho ngapi ya wanakwaya? Wanakwaya wenyewe hawapatake maretraite ya kwaya, habakomalake. Lazima mupangilie mafundisho ya wanakwaya, mafundisho ya vijana, mafundisho ya wajane ambao watafanya 2-3 jours na wako wanasoma wao peke, hapana muibada ya dimanche. Mafundisho ni kwenye mtu anasikia neno la Mungu anauliza. Nini inasumbua makanisa? Jibu. Mkiona makanisa yote tuliyoyasoma, Efeso, Smurna, Pergam, walikuwa wanasema hivi. Muangalie parallelisme kwa mafundisho kwa kila barua. Yenye inasumbua imani ya Wakristo ni vitu viwili. Kitu cha kwanza ni ibada ya wafalme wa Kiroma kwa miungu yao. Makanisa yote Sarde, Pergame na nini, ulikuwa unakuta anasema nina neno moja kwako, kwa sababu kwako kuna sinagogi ya shetani. Kuna watu wanayojiita wa, lakini wao si wao, ni hekalu ya shetani, ni sinagogi ya shetani. Maneno yanayosumbua makanisa, shida sawasawa na makanisa tuliyoyasoma ni maneno mawili, uyaandike. Ya kwanza ninasema ibada ya wafalme wa Kirumi kwa miungu yao, na ya pili ni mafundisho ya manabii wa uongo sawasawa Balaamu na Nikolao waliosumbua makanisa ya karne ya kwanza. Nilete maelezo kidogo. Watu wenyewe wanapigana na imani ya makanisa katika nchi zote ni wafalme, le roi. Wanapigana na kanisa namna gani? Wakipenda waabudiwe kama miungu, wanakamata nafasi ya Mungu. Ndio maana Nebukadnezar alitengeneza sanamu yake. Mlisikia vyenye alisema, filimbi itakapopigwa na ngoma na satura na alafu ninaomba. Mnasikia maneno ya mfalme Nebukadnezar? Watu wote wasimame, alafu waabudu sanamu yangu. Hamuoni shida? Mkifuata somo zenye tutawapatia kuhusu kuombea inji, mtasikia tuko tunawapatia yale maneno. Inji inateseka sababu ya yenye wanaita le culte aux hommes. Watu wanapenda waabudiwe. Mobutu katika Kongo alikamata nafasi ya Mungu.
Akatosha Mungu na kujitia mbele ya Wakongomani. Na alikuwa akifika nyewe wote mnamchezea. Walikuwa wanacheza yenyewe wanaita saka yosa. Alikuwa wanafanya hivi. Na mbele ya drapeau alikuwa anasema watu wacheze. Alors mkisoma mahistoria ya Mobutu batabambia c'est lui qui a introduit au Congo le culte de roi. Adorer le roi. Ni kitu kibaya sana katika imani. Hatuitwe kuabudu wafalme kama miungu. Wafalme ni watumishi wa Mungu kwa kuchunga taifa, lakini hapana kukamata nafasi ya Mungu ndani ya utawala. Ile nzuri iliacha Herode anakufa katika kiti chake, sababu watu walimshangilia wakasema anasema kama Mungu. Mara moja Mungu akamuua. Kwa nini unakamata nafasi yangu ndani ya utawala wako? Na nzo problemu ya mfalme Nebukadneza. Watu wanapoabudu mapersonalite ni kosa, na hii ni dhambi kubwa katika Kongo. Mimi naangaliaka wakati wa ministre wanakujaka na wadepute kukuja kufanya mitingi. Nafaa tunawabeba. Nasema ndio Mungu wangu. Unatafuta kuwa mtumishi wa taifa, lakini unapenda ukuwe mkubwa. Yesu anasema ukitaka kuwa mkubwa uwe mtumishi ya wote. Kupata waongozi katika nchi zetu za Afrika ambao watakubali kutumikia raia, hapana raia kuwatumikia, ni jambo la kuomba. Fanya waongozi wetu katika Afrika wapende raia na watie Mungu kwa nafasi ya kwanza. Haleluya. Haleluya. Kwa wakati fulani waongozi wa makanisa wanaweza anguka katika mitego. Ninakumbuka zamani ilikuwa desturi ya wa colonisateur. Horove kukuja ni kutia manguo chini. Vile nzo vilikuwaka nyewe nyaha mkukwaka kwa wakati wa Horove. Anapokuja kuingia Katwa na Kichombiro. Mimi nilielewa kwa sababu na yeye alikuwa parmi les colons. Bote benye balikolonize inji walikuwa banatumika sawa pia bakolo ba kitaifa. Mfalme walikuwa banamubeba kwa kipoi. Alors nye mnatembea na miguu na yeye iko na bebe na kipoi, alors nye wote anapita. Alors ikafika pia na desturi mbaya, kama mtu anafika, nilishakaona hamjui ya kwamba tunaingizaka maerere bila kujua. Kupokea surveyor mara ya kwanza mambua wanapenda watu, hey, yeah, anakuya nze yule anakuya, walimwambia ni mfalme. Mpaka tutie na vinguo chini kwa sudi, sababu mkubwa wetu wa kanisa anakuja. Ni desturi ya kikoloni ambayo tulitosha kwa Wabelge, Wabelgizi. Sio sura. Yesu anasema katika Mathayo sura 23, anasema ninyi ninawaambia msiitane wakubwa na baba, ninyi sote mko ndugu, na mtu asiite mwenzake baba mkubwa, sababu mkubwa ni mumoya na baba wenu ni mumoya, muitane ndugu. Tunaishi namna gani? Le culte de l'homme. Tujihadhari. Kwa hivi inayosumbua makanisa ya Asia ni yale ibada ya wafalme na ibada ya miungu yao, na ya pili mafundisho ya manabii wa uongo sawa Balama na Nikolao. Utasikia katika barua zote Smurna nini, na iko anasema ninakufurahia wewe kanisa, lakini kwako ndani yako kuna wale wanaofuata mafundisho ya Balama.
Mafundisho ya Nikolao ambaye ametosha wamoja wamoja weni kuwapeleka katika kuabudu sanamu na miungu au kutumikia imani yao. Nikolao alikuwa anasema hivi. Nikolao alikuwa anasema mwili ni mwili. Mwili ni mwili na mtu iko na sehemu mbili, roho nzo ya mbinguni, alafu mwili hata inacheza mu mazambi wa itabakia inaoza, lakini kama roho ilishaokoka, aloro tunaweza kufanya zambi mumwili, hakuna problem. Ile nzo ilikuwa doctrine ya Nikolao. Aliingiza mafundisho mabaya. Balama alileta sasa mtego mbele ya wana wa Israeli alipokuwa ameshindwa na Balaka kulaani Israeli. Sasa akaleta decision ya kusema bo, utakuwa unaleta himusika ya Babeli ya nje ili hikuye hechezecheze mbele ya makabila ya Israeli, kwa sababu ataanguka katika uzinifu. Zambi ya uzinifu ni zambi ya Balama. Ukikuta katika kanisa mambo ya zambi ya nasa ya zinaa iko ndani ndani kisirisiri, watu wanafanya zambi ya zinaa na wako ndani ya kanisa. Seke mafundisho ya Nikolao iko pale ya Balama. Haleluya. Alors tunamaliza somo letu, mrudie sasa kwa barua ya Philadelphia. Ndio maana anasema hivi, ninaisoma na tunaomba sasa. Ndio, mrudie kwa ile barua. Anasema hivi: andika kwa kanisa la Philadelphia, tazama yeye aliye mtakatifu tena wa kweli, yeye anayekuwa na funguo za Daudi, yeye anayefungua na hakuna mtu wa kufunga. Ninajua matendo yako. Kanisa la Philadelphia, Mungu Yesu alijua matendo yake. Ninajua ya kwamba wewe uko na nguvu kidogo. Mnifuate. Unaweza kuwa Mkristo musika, mwimbaji, nguvu yako ni kidogo, haukusoma teolojia, hauna maneno marefu marefu, mechenya napenda ujivunie, useme ninajua niko na Yesu na ile inanitosha. Haleluya. Alora anasema ninajua una nguvu kidogo, lakini umechunga neno langu. Mnasikia? Umechunga neno langu. Mkristo wa kweli ni mwenye anachunga neno la Mungu katika maisha yake. Anasoma Biblia kila siku. Sipendaki kuuliza haya maulizo kwa kanisa, lakini mimi nachukiaka. Makanisa yote kwenye mimi napita mimi naulizaka tu ile. Na siulize kwa vijana tu. Mimi nauliza nani alishakamaliza kusoma barua 4, barua 5 za habari njema, Mathayo, Marko, Luka, Yohana. Lakini unakuta kuko na bababa, mtu anakuwa baba haya somaka Mathayo, Marko, Luka, Yohana. Unajiuliza aska na wewe uko baba? Suko bandi mkanisa. Bamusika wakati tutafanya retraite mtaona sasa tutamaliza. Ninaambia bamusika hivi, usikubali kuolewa tena kama hauyamaliza kusoma les quatre évangiles. Donc tutakapomaliza unaanza sema mwenye atanioa. Kesho ya kwanza ulishakamaliza kusoma Agano Jipya? Nzo condition. Alors unakuta maisha ya Kristo inatamuka. Ushakasoma Yohane, sasa ulikuja kwangu kunitafuta, utafanya nini? We mwenye haupende neno la Mungu. Nzo pale kwenye tunatafuta bagarso wenye biko makali mbele ya Mungu, wenye batashinda majaribu. Mnajua bafie mingi banaanguka kata na mu periode ya fiançailles. Sasa usilisha nipenda, sasa sunionesha, unamkuta mtu analunga na mwenye alishakalala naye. Unawaza ile ni imani? Mwenye alikuharibishaka ni nani? Mbele hakukuambia ya kwamba atakuoa na akakuacha baadaye, kwa sababu haukuchunga neno la Mungu. Ninajua nguvu yako. Ndiyo. Anaongeza anasema, Tena ninajua kuna wale wenye wanajiita Wayahudi wa kweli kwa majina, na nitawaleta mbele yako, wataanguka mbele yako wewe Mkristo. Munaona Daniel. Daniel alipokatala kuabudu, wale wale wenye walimsingizia, hey! Mfalme alipotomboka, mnakumbuka tulitambuka maverse mingi, ndiyo mfalme akasema sasa wale wenye walisema d'abord akasema wenye batatupa Daniel ale ni banani? Wale wenye walifurahia kuona ya kwamba Daniel anapendaka sana kujiitaita mie niko Mkristo, mie niko, akasema bosie nzo tutabafunga vote wenye wale bafunga, hey, wanafanya hivi moto inabakula. Munawaza babibi ya wale wenye walibakiaka habakukuwa wanaona Daniel wanasema mbo, unzo mwenye aliacha bwana yangu anakufa. Alikuwa anampita kona iko anasema awa Daniel na Abednego Mishake. Hey, wale watu usicheze nao. Biblia inasema nitaleta wale waamini wa uongo wapige magoti mbele yako. Mimi najua msichana mmoja alikuwa anatumika na commerçant bandit. Kazi kambo nilikuwa na watu wengi. Msichana mmoja alikatala. Namwambia wewe hivi na hivi, wewe hivi na hivi, anasema siwezi. Sasa gérant alikuwa anatafuta ule fille. Sasa siku moja ngombe patron mtoto wa ile kampuni alikuwa anaona msichana wanamtatiza. Siku moja sasa msichana akajulikana ya kwamba ngombe gérant alikuwa anamtafuta ngono, naye alikuwa anakatala. Unaweza shinda majaribu na unafanya hata gérant apige magoti mbele yako. Ile siku wakati sasa msichana alipoolewa na mtoto wa patron, gérant alipiga magoti. Haleluya. Biblia inaposema nitaleta hata wale wenye wanajiita Wayuda lakini si Wayuda wa kweli, wataanguka mbele ya imani yako. Ambia mwenzako simama imara. Mabandia wa jamaa watatutafuta, watatutafuta. Haleluya. Hey, nacheza na imani yako. Simama imara. Anaongeza anasema, kwa sababu wewe umeshinda na kuchunga neno langu na umekuwa mvumilivu kwa mimi, nitakuchunga wakati majaribu itakapokuja. Wakati dunia itakapolongofiwa na majaribu, nitakuwa pamoja na wewe. Alors anasema, tazama ninakuja upesi. Haleluya. Kwa hivi uwe mwaminifu, ujilinde. Na yeye atakayeshinda nitamupa sasa kuwa nguzo. Sema nguzo, sema nguzo. Nguzo. Nitakufanya kuwa nguzo katika nyumba ya baba yangu. Hautatoka. Hautatoka katika nyumba ya baba. Na nitaandika jina langu la baba yangu kuweye na jina la mji wangu kuweye. Tena nitaandika jina jipya. Wote wanaokuwa na Yesu wako na jina jipya, na lile jina linatulinda. Siku moja tulifundisha bafie wetu mu sauvetage. Tulibambia msikuwe mnaogopa bagarçons. Loro bagarçons bamoya balifika Katwa na hemusika hitu hitatu ya sauvetage. Na iko hinaikala mu nyumba ya mu quartier. Na vigarçons vinakuya na viko na, unajua vigarçons vibandi vinavaliaka kwanza vipantalu huku na vinakuya vinawaza nzo vitajisalimisha kubafie. Ngombe baba kujua wamekutana na nguzo. Vimusika vetu vikabasali vikabapokea karibu mukae. Alors bakanja bauliza, unajua vigarçons bibandi vinacheka chekaka na kugusa gusa. Bafie bakabambia, ndiyo mumekuja, mnatafuta nini? Mnajua ginzi balibambiaka? Bakajua ya kwamba balikuya kubatafuta kwa njia ingine. Kitu cha kwanza bakabambia, sawa, tumeona kusudi lenu. Alafu mbele ile maneno tuyaanje, tunaanja lomba kwanza. Wenzo utaomba garçon.
Basi déjà kageuka problème. Nasema wewe lomba sasa gari. Tunaona mumekuja kameme, mko na mawazo mazuri. Sasa lomba. Ve garçon walifunga macho, ve garçon vikatoroka, vikajikuta walishakutana na nguzo mkanisa. Unasede iyo unajipana eyo Mungu wangu eh. Unajipana. Ah. Biblia inasema ninyi vijana wa binti hamjui ya kwamba mili yenu ni hekalu. Lakini kubafie tunasomaka verse ingine ni Wakorintho ya pili ya kwanza sura 5 verse 23. Inasema ninyi mlinunuliwa kwa bei ya damani, musiwe watumwa ya watu. Français inasema ne soyez pas esclave des hommes. Mimi napenda mu retraite sasa tutafanya kubafie, tutasépare bafie na bagarçon. Tunabambia masecrets za kushinda bagarçon vibandi. Mtu akikuya na pantalon, unaona pantalon huku na mimi niko najiuliza, unakuta bagarçon betu bote be pantalon ni huku huku. Chipanda unajiuliza na mukaba unashindwa kununua na mukaba. Alors vinakuja kujisalimisha. Mungu wangu. Mutakutanaka na bafie wenye balishaka okoka, mutape mukaka. Kuna bafie wenye wanaokoka. Utajaribu kumwambia, atakumwambia we haunijui. Unajua jina langu? Mie unanijua? Garçon narudia kwao na haya. Na unasema chile ni chifie cha bure. We nzo wa bure ulimshindwa. Hey, alikozoba anasema ati hey. Alors unaenda na haya yako. Ndio maana mfalme anasema tunataka ombe watu wote wajue ya kwamba Mungu wa Daniel ndiye Mungu. Ndiyo. Na sasa mwenye atapigana na Mungu wa Daniel na Abednego na nyumba yake jalala. Jifanye mwaminifu ili katika quartier, katika nyumba, fasi yote. Nzole so yenyewe nilitaka patia ba garçon na ba fille, malheureusement hamkubatuma. Il faut faire la différence pour être la référence. Faites la différence. Nitafundisha bafie wenu hata watu bana tricher, lakini tupate bafie ba kusema nitamaliza masomo tena bila kutricher. Faites la différence pour être la référence. Tutabafundisha mkitupatia nabo, lakini mkikatala sawa sawa. Tunaomba. Alors kwa mwisho alisema, verse ya mwisho anasema, yeye aliye na masikio ya kusikia asikie neno Roho anayoambia makanisa. Alors kwa kanisa la Laodikia la mwisho mwisho alisema hivi: tazama, ninasimama kwa mlango ninapiga hodi, yeyote atakayesikia sauti yangu na kufungua mlango, ndiyo nitaingia kwake, nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Tunafunga somo letu, tunamaliza kwa maombi. Ndiyo niwaambie hivi, miji yetu iko na ibada za mbaya. Urane ilishaanja kujenga vya ganda vya jamaa ilishaanja. Jilinde usijenge kwavyo, ujue ya kwamba wewe ni Mkristo. Jamaa zetu zikwamo Wakatoliki, Waislamu wenyewe wanachanganika na imani. Usifuate imani ya jamaa, simama imara, ambia Mungu sitapatana na kukubaliana na madécisions. Hata ni muyomba ni sokulu alisema tutajenga Buhima, sitatuma zangu. Hata bakutaji mlozi usiogope, watakurudia kwa siku moja. Alors tunaanja maombi ya kuombea miji yetu na jamaa na sadaka pia. Ninajua niliwaambiaka tena, nilifanya hapa juu, sijui kama mlishaanja kufanya maombi zenu na sadaka. Nilifurahi sababu mlishatengeneza hii Virunga, niliacha ya hivi. Fanya maombi, jenga madhabahu, shukuru Mungu. Niliambia Bamuseka, hautaolewa kama haujui mlango ya mchungaji. Hauolewi. Ukiolewa utalendezwa.
Chimusika yangu chimoya ya Virunga chiliolewa, chilikuya, kilifikaka. Nilifurahia kile chimusika. Chikakuya chiko na kasachet na trois enveloppes. Sasa chilifika chinasema, "Pasteur, mie nilishajua Mungu. Ninataka unioneshe wajane watatu." Tukaenda naye mjane wa kwanza. Tukaikala. Tukishaikala, mimi naona kinatosha enveloppe. Ati, "Mama, asante. Uniombee." Mjane anafungula tu. Wow. Musika mwenye hajui sana muombea. Bariki musika huyu. Mungu umukumbuke. Alishakaolewa. Ulifanyia bajane nini njo uolewe? Hey. Tukaenda kwa mjane wa pili na mwingine. Garçon, unataka uoe, zako zinaishia tu kumafuta na kununua matelefone na kubaka vafi. Si njo vile utaletaka mwenye hakupita mubaraka. Unajipeleka peleka kwenda kutafuta mwanamke kwa njia isiyo ya baraka. Biblia inasema mwenye alioa Rebeka alikuja, mtumishi akafika kwenye maji, akasema, "Mwenye atanikumpa maji na kukunywisha." Uko na kazi gani yenyewe mnafanyia watu yenye naweza kuacha watu wakubariki? Msimame, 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 tunaomba. Msimame, tunaomba Mungu. Weka makusudi mema bila kuogopa. Weka, weka makusudi mema. Wewe. Uwe modari kama Danieli. Uwe modari kama Danieli. Wenye woga hawawezi kuingia mbingu. Wenye woga hawawezi weka. Uwe modari kama Danieli. Uwe modari. Watumishi wa shetani wanakimbia, watashindwa. Watumishi wa shetani wanashindwa sana. Watumishi wa shetani kweli wakikuta jeshi la askari. Uwe modari kama da. Oh. Uwe modari kama Danieli. Endelea kwa kushinda. Endelea kwa kushinda. Taji ya uzima utapata. Endelea, endelea kwa kushinda. Yesu ni mfalme. Uwe modari kama Danieli. Oh. Uwe modari kama Danieli.
Tunaomba kwa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, tunataka kushukuru Mungu juu ya wokovu ambayo Mungu ametupatia. Sisi ni mashujaa, ni maaskari wa Mungu. Hivi yale ni maombi ya kila mtu kusema ninakushukuru, ngumbe niko wa maana. Biblia inasema ninashika kanisa ni vinara vya dhahabu. Kila kanisa, kila Mkristo ni mtu wa maana. Usiku unacheza na imani yako. Bagarso walikuwa wanakuchema mbuli uluone lenye lunatukata hiyo tutaona, na unajiuliza eske niitike nzo vikwe namna gani? Sasa kamata msimamo wako, nasema nimejua sasa, sitaogopa, niko nguzo, nitasimama katika imani yangu, sitaogopa tena. Tuombe, kila mtu ajiombee. Shukuru Mungu juu ya wokovu wako. Shukuru, ambia Mungu ninakushukuru, mimi ni wa maana mikononi mwako, mimi ni wa maana, ni wa valeur, niliokolewa na damu ya Yesu, sitaogopa tena. Nimempata Yesu wangu. Oh Yesu, asante, nina Yesu ndani mwangu, niko na Yesu, niko na Yesu. Asante Roho wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, nimesamehewa, nimetakaswa, nimewekwa wakfu, mimi ni mtoto wa mfalme. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Hey. Maombi ya pili, ulishindwa kukula tena meza ya Bwana sababu ulitishiwa na ukaanguka, ukajikuta utibasi. Alors nataka kuambia Mungu, mimi natengeneza tena, mimi natembea katika haki, mimi narudi kwako, mimi nakuja, Yesu nisaidie. Hata kwenye nilichafua nguo yangu, Biblia inasema nitakupa nguo ya mweupe, lakini nilichafua nguo yangu nilipofanya kitendo fulani. Usiogope. Mimi nataka kuomba kwa wale watu mwenye anasema ninataka sasa kutembea katika nguo mpya, Kristo Yesu. Kuja hapa, usiogope, kuja mkaribie, kusema nilishindwa meza ya Bwana.